What the University of Dar es Salaam is doing kwa maana ya human capital ambayo inaenda hapo. The only challenge you have, you really can't put a value on human capital at a one go. Lakini tunashukuru kwa mchango huo.
Nashukuru sana mheshimiwa, naona umeni preempt kidogo, lakini kama mwenzangu kutoka taasisi ya elimu ya juu, Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam, na yenyewe imeguswa sana na tukio hili, na tulikuwa tumeshaanza ku brainstorm jinsi gani tunaweza tukasaidia, na tulipopata mwaliko huu tukaona ndio wakati mzuri, na uwezo wetu mkubwa sana ni technical support, na naweza tukasema nikaahidi hapa kwamba technical support ambayo equivalent to 5 million tunaweza tukatoa.
Haya. Ukiondoa hawa wenye michango ya technical support, hawa wengine tutakaposimama tusimame, tutaje taasisi, tutaje amount ili tupunguze muda. Kila mtu akitumia dakika 3 hapa kuzungumza, tuko watu wengi sana hapa, tunaweza tukakuta siku nzima ikaishia hapa. Kwa kama ni lazima sana kusema kweli kutoa maelezo iwe hivyo, lakini tunaomba sana ili tusije tukapoteza muda wote hapa. Ni jambo jema kusema unachokifanya, lakini pia bado tuna majukumu mengine ya kwenda kuyatekeleza. Asanteni.
Mheshimiwa Msajili wa Hazina, mimi nichukue fursa hii kuwapa pole wale wote waliokutwa na maafa, na niseme kwamba Wakala wa Nishati Vijijini utachangia shilingi milioni 5 kwa ajili ya kukabiliana na.
Asante Mheshimiwa Msajili wa Hazina. JIPSA tuna ofisi zetu mjini Bukoba na sisi ni sehemu ya nafikiri ya waathirika, lakini tumelitazama hilo kwamba ili kushirikiana kuungana pamoja, JIPSA tutatoa milioni 1.
Mheshimiwa Msajili, sisi tangu juzi tumeshachukua hatua za kukutana na wadau wetu katika industry tunayosimamia. Saa 8 tuna mkutano, yawezekana tukaja na fedha nyingi nzuri. Nitawasiliana na wewe saa 10 Mungu akipenda. Sisemi milioni 5, lakini itakuwa ni hela nzuri sana.
Mheshimiwa Msajili, kwa upande wa Chuo cha Utumishi wa Umma, mtendaji mkuu anaahidi kutoa shilingi milioni 2 kama mchango wake.
Habari ya saizi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Waziri Mkuu atakuwa ameshamaliza baada ya nyinyi kumaliza. Asante sana.
Mheshimiwa Msajili wa Hazina, SUMATRA ni waathirika, ofisi haipo, wafanyakazi watano hawana nyumba, lakini hiyo tunaishughulikia. Mkiweza mtuchangie. Sisi tumetoa leo asubuhi milioni 10 kwenye akaunti ambayo hujaionyesha.
Nafikiri with that challenge, account yenyewe iko benki ya CRDB, inaitwa Kamati Maafa Kagera, Prime Minister's Office. Account number ni 015 222 561 7300, 015 222 561 71300, iko benki ya CRDB. Kama unataka kutuma Swift code ni CORUT, hiyo ni capital zote, CORU ni capital letters, TZTZ ni maneno, ni neno moja hilo, na ni account ya shilingi. Kwa hivyo hata ukitoa dollars zitakuwa converted into shilling, kwa sababu hizi pesa after all zitatumika Kagera. Hatutarajii tutafanya miamala ya dola huko Kagera. Tuendelee.
Asante Mheshimiwa Msajili. Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania pia katika kuitikia wito katika swala hili, kupitia Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, nimearifiwa sasa hivi na mkurugenzi mkuu kwamba walishapokea barua, kwa hiyo ametoa mchango au ameahidi kutoa mchango kupitia wizara wa shilingi milioni 5. Kwa sasa hivi wakati niko hapa alitumia ujumbe akaniambia waarifu kwamba sisi tunachangia kupitia wizara shilingi milioni 5.
Na mtazamaji wa TBC, habari za wakati huu popote pale unapotutazama, karibu katika matangazo ya moja kwa moja kutoka katika ukumbi huu wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Lakini kikubwa hapa ni mkutano huu ambao umewakutanisha wakurugenzi watendaji wakuu na taasisi, kampuni na mashirika yote ya umma, na dhima kubwa ni kujadili na